Asubuhi nzuri tena leo imempasa Mungu kuweza kuwepo mahali hapa. Sisi ni nani tusiseme asante? Karibu sana Prophet.
Amen.
Niseme tu Bwana Yesu asifiwe, na umeanza vizuri sana siku hii ya Jumapili ya leo.
Amen. Kabisa.
Karibu.
Asante sana. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo imekuwa njema kabisa na asubuhi yenye baraka sana sana na hali ya hewa nzuri kabisa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nikukaribishe wewe ambao ulikuwa mbali na TV yako, sasa usogee karibu kabisa. Kama sauti ilikuwa chini, basi uweze kuongeza sauti ya TV yako na uweze kubarikiwa pamoja nasi hapa katika madhabahu ya Omega. Nimekuwa na mwendelezo mrefu sana wa somo la ukombozi wa familia. Hili somo ni refu sana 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 sana, na hata hapa siwezi kulimaliza kabisa, labda Klaus tu na Jimmy wanipe kipindi chote hiki kwa muda wa miezi miwili, niwe mwenyewe tu wiki zote, miezi kama hata mitatu miwili, kuanzia saa 12 mpaka saa 4, masaa 4 kila siku, labda naweza nikamaliza hili somo.
Nenda kaongea na Sheba ukilipia pale. Ah, bosi wangu Sheba hana shida yeye.
Amen.
Hii sadaka ya Jumapili umshukuru kwanza Mungu.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Lakini leo nataka nipanue kidogo katika somo hili kabla ya ushuhuda wa dada yetu aliyoko pembeni yetu na watoto wake. Nilikuwa nafundisha somo kuhusiana na vyanzo vya matatizo kwenye familia, na niliongelea kwa habari ya Ibrahimu na uzao, nikagusa kwa habari kipindi kile na yule kijana wakati mambo ya kurithi uganga sio na uchawi kwa baba yake. Lakini leo nataka niguse sasa kwenye maeneo ya uzazi. Unakumbuka Yakobo alichaguliwa mke na nani? Na baba yake alimwambia nenda usioe hapa, nenda kwa ndugu wa mama yako.
Tulishia pale.
Yes, akaenda kwa Labani.
Aha.
Kule kwa Labani Yakobo alianza kufanya kazi. Kazi amefanya. Kumbuka Yakobo alidanganya mara nyingi sana pale, akachukua na uzalio wake wa kwanza ambao ilikuwa ni dhambi ya asili ya kawaida ya kwenye ukoo ya uongo, kuanzia kwa babu yake, baba yake, vyote kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni dhambi ambayo ilikuwa imezoeleka, ni tabia ambayo kumbe ilikuwa inaleta shida kwenye familia. Kwa hiyo nafikiri mzee Isaka aliona Yakobo, kwa sababu nataka hiki kizazi kibadilike, akioa hapa hiki kitu itaendelea hivi. Lakini ingawa Yakobo yeye ameshacheza huo mchezo wa kudanganya. Kwa hiyo Yakobo akaambiwa akaende kwa Labani. Labani alipofika kule kwa Labani, Yakobo unajua kabla ya yani mpaka anampata mke wake, yeye alidanganya mara nyingi na ilikuwa ni kawaida ya kudanganya. Lakini yeye amekuja kudanganywa mara 10. Umeona hii dhambi inapanuka sasa. Mara 10 anadanganywa. Umeona? Ukisoma hiki hata Mungu aliwaambia wanadamu kwamba waoe, aliwachagulia wake. Unaona ukisoma kitabu cha Mwanzo, ngoja nisome Mwanzo ile sura ya 6 ule mstari wa kwanza, anasema binadamu walipozidi kuongezeka duniani na kuzaa wasichana, watoto wa kiume wa Mungu waliona au wasichana wa watu kuwa ni wazuri, wakachukua wale waliowapenda kuwa wake zao.
Sawa.
Hapo Mwenyezi Mungu akasema, roho yangu haitashindana ndani ya binadamu milele, maana yeye ni wakufa tu, basi ataishi zaidi ya miaka 120. Umeona? Kwa hiyo unaona Mungu alikuwa anawaelekeza nenda muoe huko, wakaona wasichana wa watu wanadamu. Mungu alikuwa anasema hawa ni wana wa Mungu, waoe humu humu. Lakini wao wakawa wanaona wasichana wa nje ya kanisa. Ndio hii leo unashangaa vijana wengi kanisani wanasema, kanisani mimi sioni mke wa kuoa, si yani kiangalia hamna type yangu. Lakini kule nje anasema kuna wasichana wazuri kule nje. Hii ilianza toka mwanzo. Mtu akiwa kanisani kama macho, kwa sababu adui anajua ukioa msichana aliyeokoka mnatengeneza kizazi kizuri. Kwa hiyo anakutafuta, unaanza kuona kanisani wasichana wote sio wazuri, unaanza kuona nje ndo kuna wazuri zaidi. Ndo unaona na Yakobo aliyemchagua ambaye ni chaguo lake ni Lecho, alikosa uzao, alikaa muda mrefu. Raheli alikosa uzao, Lea akawa amepata uzao. Na kwa nini Lea Mungu alianza kumpa uzao? Kwa sababu Lea alikuwa sio chaguo la Yakobo. Kwa hiyo Lea, Mungu akafungua tumbo la Lea, maandiko yanasema akalifunga tumbo la Lea. Kwa ili aone ule muunganiko kama unaweza kuwa sahihi. Kwa hiyo baadaye Lea akaja akazaa watoto mpaka Raheli, Lecho alipokuja na yeye kuomba na akapata nani? Yusufu. Yusufu na yeye anaoa, alikuja kukutana na changamoto hizi. Lakini Yakobo baada ya kugundua kwamba hii dhambi ya uongo inabidi niimalize, Yakobo unaona alipokutana na malaika alimng'ang'ania malaika mpaka ambadilishie lile jina la Yakobo na kumuita Israeli. Ndio ile dhambi ya kuongea uongo ikakatikia pale pa. Ndio maana Isaya 28 mstari wa 22 Biblia inasema hivi, msividharau vifungo vyenu visije vikakazwa. Watu wengi wanaona kuna roho fulani inafanya kazi. Wengine hawaolewi, wengine hawazai, wengine wanachelewa kupata watoto kama unavyoona, wengine wana magonjwa ya kufanana. Unakuta ukoo mzima ni pressure, ukoo mzima ni sukari, au kila mtu akitaka kufa lazima apooze. Wengine ni vichaa, wengine hawasomi, wasichana wazuri lakini hawaolewi. Umeelewa? Unaona huyu alikuwepo Raheli ambayo ni Lecho, alikuwa ni mzuri, Biblia inasema alikuwa ni mzuri wa uso, lakini cha ajabu anaolewa Lea ambaye ni dada yake na alikuwa na shida ya jicho, ana makengeza. Lakini huyu Yakobo ilibidi atumike tena ampate Lecho. Maanake Yakobo angesema basi nichukue tu huyu Lea, Lecho angebaki pale bila kuolewa. Kuna wasichana wazuri kabisa ambao ukimwangalia na sifa zote za ndoa, lakini anakwambia sitongozi. Kwenye message zangu nazosoma kuna watu wanatuma message, mtu wa Mungu, nabii, naomba uniombee, mimi sitongozi. Sishangai, unaweza ukasoma hiyo message ukacheka. Lakini kwa mimi naijua mambo ya roho, najua hilo ni tatizo. Anasema sitongozwi, hakuna hata mtu ananitania kwenye kunitongoza. Kwa ni matatizo ambayo vyanzo ni nini? Ni familia. Umeona? Ni familia. Familia kuna vyanzo vingi sana. Tunaona Yuda aliyezaliwa na nani? Yuda alizaliwa na Lea kwa Yakobo. Huyu Yuda akaoa mke ambaye huyo mama akazaa watoto wangapi? Watatu. Wa kwanza aliitwa nani? Eli. Eli akamuoa Tamari, akafa, akawa machukizo. Akaambiwa mdogo wake amuoe, akaenda akamwaga nje mbegu zake. Mungu akakasirika akamuua, kwa sababu yule mdogo wake alisema, mimi nikimpa Tamari mimba, huyu mtoto atahesabika kwenye ukoo wa Eli wa ndugu yangu, hata kuwa uzao wangu. Kwa hivyo alivyoingia kwake, zile mbegu akamwagia nje, Mungu likamkasirisha. Kuna vijana wengi sana wakiwa hawajaokoka au hawajaoa, wanadeti na wasichana, unakuta anasema sitaki kumpa mimba, anachukua zile mbegu anamwaga nje, anaenda kuoa. Zile mbegu zilizomwagika nje sio mbegu, ni uumbaji wa Mungu, ni watoto. Unashangaa anapata shida la watoto. Soma kwenye kitabu cha Mwanzo 38 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka huko chini, utaona huyu mdogo wake na Eli alimwaga mbegu nje, Mungu akakasirika na akamuua. Sio tu alikasirika akamwacha, akamuua. Anasema kile kitendo kilimuuzi.
Okay.
Umeona? Haya yote yanakuja, makosa yanayofanyika yanakuja kuleta matatizo leo. Kwa hiyo kuna vijana wanasema huyu mke nimeoa azai, kumbe wewe kuna mabinti ulikuwa unatembea nao, ukawa unakutana nao, unamwaga tu watoto, kuendelea na dhambi. Umekuja kuoa sasa, unatafuta watoto hawapatikani.
Do, haya tuishie hapo.
Amen.
Hapo tunaita kipengele. Mbele yangu ninaye dada hapa.
Ndio.
Sijajua ni nini ambacho kimetokea. Labda short tuambie ni nini afu tumsikie.
Ndio haya nayoyazungumza, mambo ya uzazi na nini. Kwa kifupi, huyu dada amekuwa na tatizo la watoto kuchelewa kuzaa, lakini ikawa inafikia anabeba mimba zinatoka, kumbe ilikuwa ni shida. Baada ya kuja akafunguliwa, leo alipata mtoto wa kwanza wa kike na amepata mtoto wa pili tena hapa juzi wa kiume. Unaona na afya kabisa, umeona?
Wow.
Kwa hiyo watu wanasema ukiombewa yale matatizo yanarudigi. Yesu akikufungua, when Jesus heal you, heal you completely.
Na kwa sababu hamehiri complete kwa dada, tusikie kutoka kwa dada.
Yes. Amen.
Karibu. Majina yako?
Naitwa Damalisi Richard.
Ndio.
Nimefika hapa mwaka 2016.
Natokea wapi? Mkoa gani?
Mimi ni mzaliwa wa Dodoma, lakini kwa hapa Dar es Salaam nipo Bunju.
Anacheka.
Napenda sana Wagogo eh?
Nipo Bunju. Nilikuja hapa mwaka 2016, nilikuwa na shida hiyo ya kupata watoto. Nilikuja hapa nikaonana na baba. Baba kwa kweli akaniombea, akaniambia kwamba kama nina imani na madam nimefika hapa, niamini nitapata kile nilichokipoteza. Na kweli kwa kipindi hicho nilikuwa nimetoka kujifungua mtoto wa kike alikuwa alifariki. Wakati nimefika hapa baba alinitamkia kwamba madamu umekanyaga hapa, amini
Hata ulichokipoteza.
Kile ulichokipoteza utakipata.
Alikuwa ana mtoto wa kike amejifungua kafa.
Ndio. Mwaka 2016 hiyo nikapata mimba, 2017 nikajifungua mtoto wa kike ambaye ni huyu hapa. Aya, tukaenda mpaka tumefika 2019 mwezi wa 6 tarehe 30 baba alinipa unabii siku ya ibada. Aliniambia kwamba nipokee mtoto wa kiume mwaka 2020.
Du?
Ndivyo ilivyokuwa.
Okay.
2020 nimeweza kupokea mtoto wa kiume ambaye ni huyu hapa.
Unabii kwamba utapokea mtoto wa kiume 2020.
Ilikuwa madhabahuni, ilikuwa kuna ibada ya Jumapili.
Nilikuwa ibada ya Jumapili.
Unajisikiaje dada yangu?
Najisikia furaha sana.
Mmeo uko nyumbani?
Na yeye pia ana furaha sana.
Wow.
Ndio.
Iliwahi kukupa shida kwenye maisha yako?
Sana.
Kweli?
Ndio.
Hebu mwambie kuna mtu ambaye anapitia hali hii nyumbani, au inawezekana yuko hospitalini.
Yes.
Kwa bahati nzuri hospitali zote karibia za Tanzania tunashukuru Mungu, huwa siku ya Jumapili wanaweka Chomoza Clouds TV kwa sababu ya kuwatia moyo watu wanaumwa hospitalini. Yaani
Amen.
Ndio.
hospitali kama Muhimbili, ukienda asubuhi hii, ukienda Muhimbili, ukienda Mloganzila, ukienda KCMC ile ya Moshi, ukienda ya Arusha, ukienda Ocean Road kule, Jumapili ninapozungumza kama muda huu, wote wameweka Chomoza.
Ya Moshi.
Wanaamini kupitia kwenye maombi ya watumishi, lakini pia wanaamini kujifunza kupitia kwenye shuhuda kama hizi.
Amen.
Niliitwa mimi nina nuksi. Kwanza nina nuksi.
Nuksi.
Nina nuksi ndio maana sipati watoto. Nilitamkiwa hivyo kabisa kabisa na mwanamke wa familia.
Kwa maisha wanaoishi ni magumu,
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza niambie. Yaani ulivyoambiwa una nuksi, usiku wake ulilalaje?
Yaani mpaka naambiwa nina nuksi, hapo nilikuwa tayari na ujauzito huyo hapa.
lakini wajirani hawajui.
Hawajui, hiyo ni siri yangu na mume wangu na baba yangu wa kiroho.
Kwa usiku ulipojifungua neno la nuksi likaenda wapi?
Mpaka najifungua nijifungulia kwangu.
Ehe.
Yaani sio tu kwamba alikuwa sio kwao,
Sikujifungulia pale, nilikuja kuhama.
Eh.
alikuwa wamepanga, mume wake anaendesha bajaji ya mtu, sawa, na hicho chumba wanapanga chumba kimoja na wanaitwa wananuksi.
Mhm. Mhm.
Alipokuja hapa akapata muujiza, akaconceive, mume wake akaanza kufunguliwa.
Mhm. Mhm.
Alipokuwa akifunguliwa, wakaama, wakapata eneo la kwao na bajaji ya kwao.
Mhm.
Kabla hajajifungua akiwa na mimba, mpaka anajifungua wako kwao, na wakawanunua na majirani.
Ndivyo ilivyo.
Ati?
Ndio hivyo.
Dada, shikamoo. Tumalizie tu hapa. Shikamoo dada. Haki ya Mungu, Yesu mzuri.
Umeona?
Ehe.
Sio tu kufunguliwa tumbo la uzazi.
Sio kufunguliwa tu nase.
Ehe.
Kitendo cha tumbo la uzazi kufunguka na milango ikafunguka.
Kwa hiyo dada, saizi unaishi kwako?
Naishi kwangu, namshukuru Mungu sana.
Na wapangaji.
Mwe, haya shoga yangu tumalizie pale. Anatazama kwenye Chomoza saizi. Ehe. Ehe.
Ndivyo ilivyo.
Unamshukuru Mungu sana.
Namshukuru Mungu sana sana. Napenda tu kuambia
Labda unaweza kumwambia nini mume wako mpenzi ambaye kiukweli ilifika hatua akakata tamaa na yeye, lakini baada ya kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliamini na Mungu akawabariki watoto. Unamwambia nini?
mume wangu kwanza yeye mwenyewe alishakubaliana na hii hatua ambayo niliweza kuichukua mimi. Ameshakubaliana nayo, amesema kweli kimbilio lipo kwa Yesu. Ndio tumaini kuu. Ndio.
Unampenda mumeo?
Ninampenda sana.
Wow. Mimi mchokozi sana.
Chokozi sana.
Basi ukikutana naye mume wako mwambie bwana, leo nilikopo na Uncle Jimmy kwenye Chomoza asubuhi, mwambie mimi nampenda sana, nampenda sana, simfahamu, lakini siku moja nikikutana naye akinitambulisha, bwana mimi ni yule ambaye mke wangu, nitafurahi sana.
Ndio. Ndio.
Ninawapenda sana kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuwatia moyo watu ambao wamekata tamaa. Sisi ni a hub of hope.
Ndio.
Yaani na yetu tunawatia watu mioyo waliokata tamaa.
Ndio.
Neno lako la mwisho la kumalizia, my dear.
Napenda tu kuambia kwamba wale wote waliokosa tumaini, tumaini lipo kwa Yesu. Hakuna kingine.
Amen. Haya, sisi tunakushukuru kwa kutazama Chomoza Clouds TV. Lakini kabla ya kumaliza, mtumishi, tupe maneno ya baraka ili tuweze kuitanguliza siku ya Jumapili njema.
Amen. Amen. Amen.
Hata tunapoianza Jumatatu, ikawa Jumatatu yenye baraka tele tele.
Naam. Amen. Amen.
Namba ameziona kwenye screen toka tumeanza kipindi hapa.
Amen.
Ninaamini utapiga simu yako na Mungu atakubariki.
Amen. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Ninabariki siku yako ya Jumapili na Jumatatu ikapate kuwa ya baraka, Jumanne iwe ya baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naombea watazamaji, wengine wana shida ya uzazi, wengine kazi, wengine wametukanwa kwenye nyumba za kupanga kama huyu dada, wengine hawana hata mwelekeo wa umezao, hawana kazi, hawana chochote cha kufanya. Baba, ninakusihi wewe unawatoa walioko mavumbini kuwaketisha na wakuu. Mungu wa Israeli, watoe walioko mavumbini kuwaketisha na wakuu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawabariki wa familia zote, na bariki hata somo hili ambalo Mungu amekuwa amelileta kwangu kuendelea kufungua watu. Baba, likawe somo la baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen.